Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Tam na chungu za ligi kuu soka Tanzania bara wiki hii tam tam zimeenda kwa Young Africans, wana wao ndio wameonekana kuwa bora zaidi kwa wiki hii kwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Azam FC. Lakini tam nyingine ilienda kwa Dodoma Jiji ambao waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Na jana bwana, watu wakagawana alama, lakini kuna uchungu ambao upatikana na haukuwa sehemu nyingine, ni upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Katika mchezo wa jana waliweza kutoka sare dhidi ya Coastal Union bila kufungana, lakini Simba ndio wakionekana kutokuridhishwa na matokeo. Ukiangalia tu body language, kwa maana lugha ya picha, lugha tu ya kimwili baada tu ya mchezo, unaweza kuona namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyotoka uwanjani, lakini unaweza ukaona namna ambavyo wachezaji wa Coastal Union walienda mpaka kwa mashabiki kwenda kushangilia nao, kwa maana alama moja kwao ilikuwa ni bora sana. Sasa katika mitandao ya kijamii mengi wana yameendelea kuzungumzwa, mengi yameendelea kuandikwa, na kubwa zaidi, kwanza mara baada tu ya mchezo wa Young Africans kutamatika, kuna vingi ambavyo viliendelea kuandikwa, lakini ambacho kimeweza kufurahisha na kuvutia watu wengi ni maandiko mbalimbali, na kubwa ni andiko bwana ambazo ameendelea kuziweka afisa kwa maana ya msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara. Kuna maandiko yake ambayo ameendelea kuandika, na ukisoma comments za mashabiki ambao moja kwa moja wanaonekana wananasibiana na Young Africans, wameonekana kufurahishwa na hayo maandiko. Kuna moja andiko ambalo aliliandika mara baada tu ya mchezo hapo baada ya kuwafunga Azam, ili ameliweka kwa siku ya jana. Aliandika akisema, hizi ndio njia kuu za mpira, tulifanya hivi na Makolo, kisha kule Songea dhidi ya KMC, na jana tukarudia, kwa maana ya juzi sasa tukarudia kufunga goli katika njia zake tena. Jana ni dhidi ya wanaume wenzetu kwenye dabi ya Dar es Salaam, kwa maana anazungumzia Azam FC, nao hatutaki kushinda bila kuburudisha. Hii ni Yanga, yes, haisubiri hadi penati za chupli au red card kwa wapinzani ndio tupate goli. Wananchi turudi kulala tena, tuiache mikolo ije kutukana sisi, tutaamka kesho. Hili alikuwa ameandika jana kuhusiana namna, na hilo lilikuwa ni bao la pili ambalo Young Africans walifunga katika mchezo wa dhidi ya Azam. Kwa ubora wa bao hili unaweza ukapitia, kuna moja ya video hapo Uhondo Online TV imeandikwa ufundi, tazama ufundi wa bao ambalo walikuwa wamelifunga. Unaweza ukaisearch hapo, ukiipata hiyo utaona namna ambavyo tuliweza kuelezea pia bao hilo, ubora wa bao hilo, bao ambalo lilifungwa na Jezi Morocco, movement nzuri akianzisha Bakari Nondo Mwamnyeto. Na Bakari Nondo Mwamnyeto katika mchezo dhidi ya Azam amehusika katika mabao yote mawili kwa kupiga forward pass, kwa maana mipira ilikuwa inaanzia kwake. Ukitazama vizuri hiyo video nafikiri utapata kitu bora zaidi kulingana na namna ambavyo tumeelezea. Ilikuwa ni kwenye dondoo, tukidondoa magoli ambayo yamefungwa, na unaweza ukaiona pia hiyo video itakupa mwanga zaidi namna gani ambavyo hata hilo goli lilikuwa limeteka taswira za watu. Lakini kingine ambacho alikiandika na kimewafurahisha mashabiki wengi sana ni hiki ambacho amesema bwana kuhusiana na FC Barcelona. Aliandika na wengi wakacheka kweli, akasema Barcelona wajanja wamekuja Bongo wanajiita Yanga tena, baka ile ya Xavi, Iniesta na kina Messi kampa tena, nao Yanga tunasema, akatengeneza jina jipya, pokea pasia pita mbele, yani PPP. Yani unapokea kisha unapasia alafu unapita mbele, akasema twende wote PPP. Wako wengi ambao wamecomment, watu maarufu. Aunty Ezekiel amecheka kulingana na namna ambavyo Manara alikuwa ameandika. Uncle Shamte, moja ya mashabiki wa Young Africans hao ambao wamekuwa wakijitokeza sana, yeye akasema kweli baka wajanja sana, da serikali ingilie kati.
Kuna mwingine aliandika hapa Kiondo, yeye akasema eti nasikia ukibutua mpira unakatwa mshahara. Hizo ni comment chache tu ambazo ziliweza kuandikwa bwana kuhusiana na andiko hilo la Haji Sunday Manara. Imekuwa ni tambo hizo, na Young Africans kwa sasa wanatamba, wana timu ambayo ni bora, timu nzuri kulingana na performance ya michezo hii minne hivi awali. Ukirejesha kwa msimu uliopita bado unaona kuna utofauti mkubwa sana kwa Young Africans ya msimu namna inavyocheza na Young Africans ya msimu uliopita. Kwanza kwa namna ambavyo wanatafuta mabao, ukirejea msimu uliopita mpaka michezo minne ya awali inatamatika, Young Africans walikuwa wameshinda mabao manne, lakini namna ambavyo hayo mabao yalivyokuwa wamefungwa hakukuwa na ile mipango ya moja kwa moja. Unaona timu ilikuwa inalazimisha mabao mawili yalikuwa ni karibu mabao matatu yalikuwa ni ya set piece, mawili ya set piece kwa maana direct corner ambazo zilikuwa zinapigwa na Carlos Carlinhos. Kwa wale ambao na kumbukumbu nzuri, unaweza kukumbuka namna ambavyo Carlos Carlinhos msimu uliopita alivyojizolea umaarufu katika mapigo haya ya set pieces, hususan corner, na Lamine Moro ndiye ambaye alikuwa anafunga. Lakini msimu huu unaweza kuona namna ambavyo wanatengeneza mabao, flow yao ilivyo, namna ambavyo wana press. Ukirejea bao dhidi ya Kagera Sugar, angalau ilivyo press, high pressing ilivyowasaidia kupata bao. Rejea mchezo dhidi ya Geita, kushambulia kuwa direct, Dickson Job anampa Kibwana, Kibwana Yacouba Sonia, Yacouba Sonia naye kapasi ndani, Yazimu Loko anafunga. Rejea dhidi ya KMC, mabao yote mawili, angalia ile pressing yao wanavyofika kwenye matukio. Ukirejea mchezo dhidi ya Azam unaweza kuona namna ambavyo wako sawa sawa. Kwa wananchi wana nafasi ya kuendelea kutamba kama tambo ambazo hizo nimekupitishia kwa uchache tu kutoka katika ukurasa wa afisa msemaji kwa maana ya Haji Sunday Manara. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu nasi kwa mengi mazuri yanayojiri kutoka maeneo mbalimbali. Hakikisha una subscribe, kushare, ku like na ku comment.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.